Vijijini, lakini hapa leo ukimwakilisha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu huu wa Pwani, naomba nitambue uwepo wa wakuu wa wilaya wote. Mkuu wa wilaya Mkuranga, simama kidogo watu wakuone. Dadangu Hadija, mkuu wa wilaya ya Mafia, Mangosongo yuko kule Mafia. Huyu ametembea wilaya nyingi sana sana, sasa amekuja Pwani nyumbani, tukushukuru sana. Mkuu wa wilaya ya Kibiti, huyu ni askari kidogo. Barikiwe sana. Mkuu wa wilaya ya Rufiji, yes, naye vile ni askari vile vile. Kwa hiyo wilaya yetu ina bahati ya kuwa na makamanda, lakini mkuu wa wilaya ya Kisarawe naomba nimuondoe udhuru, ana jambo maalum ambalo limejitokeza anashughulikia kule. Nadhani sijamwacha mkuu wa wilaya yote, wote wako tayari. Wenyeviti wetu wa halmashauri zote za mkoa wa Pwani mlioko hapa, naomba nitambue uwepo wa wadau wetu wa maendeleo ambao hapa wako wengi kidogo, lakini kuna Dr. Judith Mlina Spendi ambaye yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PMML miongoni mwa wadau wetu, lakini kuna wadau wetu wa King Lion wako hapa, lakini Fujian, kuna Backbone Limited, kuna na wengine wote ambao wako hapa, NSSF, PPRA pamoja na wadau wengine. Wadau wetu wa TanTrade ambao kazi yao kubwa ni kuratibu maonyesho haya yote nchini Tanzania. Serikali imewapa dhamana hiyo. Waheshimiwa madiwani wote mliokuwepo hapa, viongozi wa dini, kakaangu Mtupa yuko hapa na mwenzake pacha wake, tunawashukuru sana kwa dua na maombi. Lakini wawakilishi mbalimbali wa viwanda ambao mko hapa, wageni waalikwa, lakini lazima nitambue ndugu yangu Shangwe Tamara ambao akimwakilisha katibu tawala wetu wa mkoa, yeye akiwa katibu tawala msaidizi pale mkoani, na nikupongeze kazi yako kubwa, kila jambo wewe linakuhusu, hongera sana. Wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza awali yoyote ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha leo hii tumekutana hapa katika maonyesho haya ya viwanda, biashara na uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani ambao mwaka huu yakifanyika kwa mara ya nne. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu amenipa kibali nami nimeweza kuungana nanyi katika tukio hili kubwa na muhimu. Lakini naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika upande wa nchi yetu, upande wa viwanda, biashara na uwekezaji, lakini kwa maono yake mapana na maelekezo yake muda wote yakiendelea kuyatoa katika kuhakikisha masuala ya viwanda, uwekezaji na biashara yanasonga mbele ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi namshukuru kunipa dhamana hiyo kuweza kumsaidia katika eneo hilo muhimu ambalo lina haki kubwa ya kupeleka uchumi wa nchi yetu kwenda mbele. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa ndugu yangu Abubakar Kunenge, wewe kwa kupendezwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika tukio letu la leo, nikushukuru sana. Lakini niwapongeze kamati ya usalama ya mkoa, niwapongeze wakuu wa wilaya na viongozi wote wa sekretarieti na zile wilaya kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri, kuliratibu vizuri, na ndio maana leo hii tunapata furaha ya kusema kila sababu kwamba maonyesho haya, maonyesho yamefana sana ndani ya mkoa wa Pwani. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya maonyesho ukipita katika mabanda pale, ninaamini maonyesho haya yanafanana na hadhi ya kitaifa taifa huko tunakokwenda. Hongera sana mkuu wa mkoa. Lakini niwapongeze taasisi zetu, taasisi ya TanTrade, SIDO, TCCIA pamoja na washiriki wote wa viwanda. Lakini hapa naomba nimpongeze ndugu yangu Mfinanga, mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Pwani, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Juzi tulikuwa na tukio moja kubwa pale Dar es Salaam ambalo TCCIA mlifanya mkutano wenu mkuu wa mwaka. Naomba niwapongeze kazi hii kubwa inayofanya, kama mkiwa mnasimamia upande wa viwanda, biashara na pana upande wa kilimo, hakika mnafanya kazi kubwa sana ndani ya nchi yetu. Niwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Pwani ambao katika njia moja au nyingine Mmekuwa mstari wa mbele kufanya kazi kubwa sana, na hasa ukiona viwanda hivi vinaendelea ndani ya mkoa wa Pwani, manake mwananchi wa mkoa wa Pwani ana mchango wake katika eneo hilo. Niwashukuru kwanza kwa kukaribisha wawekezaji. Wawekezaji wanaokuja katika upande wa viwanda wasingeweza kuja pasi na ukarimu wa hali ya juu wa wananchi wa mkoa wa Pwani. Kwa wananchi wa mkoa wa Pwani mna mchango mkubwa sana mwa mustakabali wa maendeleo ya viwanda na biashara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini washukuru wananchi wa jirani wale wa Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine ambao imewapendeza katika mwaliko huu mkuu wa mkoa aliofanya, nao wamejumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa vyema katika kuhakikisha maonyesho haya ya nne yanafanyika vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, tufahamu kwamba nchi yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ukizungumza viwanda, ukizungumza uwekezaji, ni kazi kubwa inaendelea. Takwimu zinatuonyesha mwaka 2021 Daktari Samia Suluhu Hassan alipopewa dhamana, nchi yetu ilikuwa na wastani wa viwanda takriban 52,000. Lakini leo hii tunazungumza zaidi ya viwanda 80,000. Manake ni ongezeko la viwanda 14,000, 18,000 ndani ya miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais amepewa dhamana. Lakini kushukuru mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Mkoa wa Pwani unaona kuna spidi imeendelea. Takwimu uliyosema hapa, ndani ya miaka hii minne zaidi ya viwanda 131 vimejengwa ndani ya mkoa wa Pwani. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini nafahamu kupitia taasisi yangu ya TIRDO inafanya upatikanaji wa takwimu za viwanda. Mkuu wa mkoa usipate shida. Takwimu itakuja nchi nzima ya viwanda, na hivi sasa inatuonyesha mkoa wa Pwani ndio mkoa kinara kwa mchakato wa uwekezaji wa viwanda vingi. Hongereni sana wana mkoa wa Pwani. Niwashukuru sana, ongezeko hili la viwanda 131 sio jambo dogo. Tena hili tofauti na vile viwanda vidogo vinaozalishwa kila siku ambao taasisi yetu ya SIDO inafanya kazi kubwa kuviratibu. Hii kazi kubwa. Lakini washukuru sana, na hasa katika swala zima la Industrial Park. Tunaona mwaka 2021 tulikuwa na Industrial Park 20 peke yake. Leo hii tuna Industrial Park karibuni 27. Ni mafanikio makubwa sana ambao uwekezaji huko unaendelea kufanyika kwa hali kubwa, kwa lengo kubwa ni kuona kwamba viwanda hivi viendelee, Industrial Park iweze kupata viwanda vingi na kubwa na hizi kupata ajira. Ndugu zangu, naomba niwaambie, nchi yetu hivi sasa vijana ambao kila mwaka wanaozalishwa, ambao wanazalishwa kwa ajili katika huenda eneo la kazi ni vijana wengi. Takwimu zinatuonyesha mwaka 2021 zaidi ya vijana graduate 51,000 waliweza kumaliza vyuo. Na takwimu hiyo inaendelea. Sasa hivi mwaka huu 2024 hizi graduations zinaomalizika hivi sasa zaidi ya vijana 67,000 wanamaliza vyuo. Maana yake ni nini? Vijana hawa wote hawawezi kupata fursa kuajiriwa na serikali. Na sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima kwa ujumla. Absorption capacity ya nchi kama serikali itaweza kuajiri baadhi ya vijana. Maana yake ni nini? Eneo kubwa tunalotegemea ni upande wa biashara. Eneo kubwa tunalotegemea ni upande wa viwanda. Lazima uwekezaji ufanyike, watu waweze kupata ajira. Katika hili ndio maana tuna kila sababu kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na partner wangu Wizara ya Uwekezaji, kazi yetu kubwa ni kuhangaika kuona jinsi gani tutafanya viwanda vingi viweze kupatikana ndani ya Tanzania, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana waweze kupata ajira. Lengo kubwa ni kwamba mkate wa kila siku uweze kuendelea. Juhudi za serikali hivi sasa ndio kazi kubwa inaendelea, ni kwanza kutengeneza mazingira uwezeshi kwa wawekezaji. Katika hili serikali inaendelea kufanya utaratibu wa mifumo kuitengeneza vizuri, ambayo mifumo hii kufanya integration iweze kusomana vizuri, iweze kusaidia wawekezaji. Lakini nyinyi Watanzania mnakumbuka hivi karibuni Daktari Samia Suluhu Hassan aliteua tume maalum ya rais kwa lengo la kuhakikisha kufuatilia, kuhangaika masuala ya kodi. Lengo kubwa ni kwamba kuishauri serikali upande wa kodi na jinsi gani kuratibu maeneo haya mazuri. Hii yote ni dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita kufanya Tanzania iwe sehemu salama kwa uwekezaji. Naomba niwahakikishie wawekezaji, serikali itaendelea kufanya hii kazi kubwa. Lengo kubwa ni kwamba viwanda vyenu, uwekezaji wenu upate tija ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo, serikali katika swala zima la kurahisisha biashara, kazi kubwa inayofanya sasa hivi kuwekeza katika miundombinu. Watanzania mnafahamu uwekezaji mkubwa ambao unafanyikwa katika reli ya kisasa ya SGR ni kazi kubwa. Hii inataka ni utashi wa kisiasa wa nchi, wa viongozi kuwekeza, ambao mradi huu utakamilika zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 14.
Sio kazi ndogo. Leo hii kipande cha kwanza na cha pili, treni ya SGR sasa inaenda mpaka Dodoma. Manake hata wasafirishaji wa bidhaa eneo hilo, manake ni kwamba kasi inakuwa ni haraka. Hata wafanyabiashara akisafiri kwenda Dodoma na kurudi kuja Dar es Salaam anatumia muda mfupi. Lakini kazi hii inayofanya uwekezaji mkubwa, lengo letu ni nini kama nchi? Kuiunganisha bandari yetu ya Dar es Salaam na nchi zisizokuwa na bandari, DRC, Rwanda, Burundi na hali kadhalika upande wa Uganda. Na hii kazi inaendelea. Katika hili tuna kila sababu kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake wa kuona kuendelea kuwekeza fedha nyingi katika mradi huu. Mradi huu sasa unaenda vizuri. Vipande vyote, hakuna hata kipande kimoja mkandarasi hayupo. Kile kutoka Tabora mpaka Kigoma kuna mkandarasi. Ya kutoka Tabora mpaka Isaka kuna mkandarasi. Pale Isaka mpaka Mwanza kazi inaendelea. Pale kutoka Makutopora Manyoni mpaka Tabora kazi inaendelea. Hii lengo letu ni nini? Ni kazi kubwa kuhakikisha mradi huu usaidia wawekezaji waweze kusafirisha mizigo kwenda nchi za kati, kusaidia kwamba nchi yetu iweze kutengeneza uchumi vizuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wawekezaji wote, mtapata fursa ya kusafirisha malighafi, mtapata fursa ya kusafirisha bidhaa ambayo tunazalisha. Lakini sio hivyo, kazi kubwa inaendelea ya ujenzi wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, naomba niwaambie Watanzania, hii kazi inaendelea nchi yote. Leo hii ukipelea mikoa mbalimbali, manake mkoa wa Pwani upo utazalisha bidhaa lazima ziende katika masoko, na malighafi zingine lazima zije Pwani kuzalisha bidhaa. Katika hili ndio maana kazi kubwa inaendelea ya kujenga miundombinu. Kazi ya ujenzi wa barabara zote nchini mwetu inaendelea. Kazi kubwa sasa hivi inamalizika katika kuunganisha mkoa wa Kigoma, ambao kandarasi inaendelea kutoka pale Tanganyika kwenda mpaka Uvinza kuunganisha mkoa wa Kigoma. Lakini kazi nyingine inayotoka pale Manyovu kwenda Kasulu kwenda Kibondo mpaka Nyakanazi. Hii yote kazi maana mikoa yote ya nchi yetu itakuwa imeunganishwa. Lakini sio hivyo, kuimarisha barabara tulizokuwa nazo. Lengo kubwa ni kwamba maeneo mengine yaweze kuhakikisha kiwango cha lami baadhi ya wilaya. Lengo kubwa ni kwamba uwekezaji uende vizuri. Eneo lingine ni upande wa nishati ya umeme. Sisi wanapwani ni mashahidi. Kazi kubwa ambayo ya kuinusuru nchi hii inafanyika mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Ujenzi wa bwawa la Nyerere megawati 2115, zaidi ya shilingi trilioni 6.5, ni kazi kubwa. Na hili ni kushukuru sana mkuu wa mkoa. Toka uwekaji wa jiwe la msingi, toka kazi inaendelea, mkuu wa mkoa umefanya kazi kubwa sana. Na hili tuna kila sababu wanapwani kujivunia, kwa sababu mradi ule sasa umekamilika. Sasa kinachobakia ni kwamba kuzalisha umeme kinu kwa kinu. Maanake hivi sasa watu wa TANESCO wanakwambia megawati karibu ni 3040 iko katika gridi ya taifa. Maanake ni kazi inaendelea, ule umeme wa kwanza na ule ambao unaongezeka kutoka katika bwawa la Nyerere. Maanake wenye viwanda wanakuwa na uhakika wa kupata nishati ya kutosha, kazi za uwekezaji ziendelee vizuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wawekezaji wote, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuweka kila linalowezekana kufanya mazingira wezeshi. Lengo kubwa ni kwamba viwanda vifanye kazi vizuri. Na hii extension ambayo mkuu wa mkoa amezungumza ya pale Chalinze itakuwa ni mkombozi katika maeneo mbalimbali. Leo hii tunaamini hata wale watu wa Bagamoyo, kiwanda kile cha kuku cha pale Bagamoyo ambao walikuwa na low voltage, hii kazi inayofanyika, maana lengo kubwa ni kwamba maeneo haya yote yatapata umeme wa kutosha. Ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba wawekezaji wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya kila liwezekanalo kuweza kusonga mbele. Lakini kubwa, tuendelee kuchangamkia fursa na hasa upande wa masoko. Ndugu zangu, mimi ndio waziri wa viwanda na biashara. Nchi yetu chini ya diplomasia ya uchumi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, masoko yamefunguka kwa kiwango kikubwa. Tuna soko kubwa la China, tuna soko kubwa la India, tuna soko kubwa la Marekani kupitia AGOA, kuna soko la Umoja wa Ulaya. Haya yote ni fursa kwa wawekezaji kuona jinsi gani wanaweza kupata masoko hayo, kuzalisha biashara na kwenda kuziuza. Lakini sio hivyo, tumepata fursa ya soko la Afrika Mashariki ambao mauzo yetu yaliongezeka takriban kwa asilimia 164 ukilinganisha na mwaka 2022. Yameongezeka kwa wastani wa asilimia 164. Lile soko la SADC limeongezeka karibuni kwa asilimia 52. Lakini tuna soko huru la Afrika ambao tunauza bidhaa, tunaweza kupata fursa ya kuuza bidhaa zaidi ya nchi 50 ndani ya Afrika. Hii yote ni fursa kubwa kwa Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wawekezaji, tembeeni kifua mbele. Nchi yenu inaweka mazingira wezeshi na kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi inafunguka vizuri. Lengo kubwa ni kwamba biashara tunaozalisha ziweze kupata masoko. Nimefurahi sana hivi karibuni nilipotembelea viwanda mbalimbali kuona viwanda vya Tanzania sasa vinauza bidhaa katika masoko mbalimbali ya Afrika, masoko ya mashariki ya mbali. Hii ni fursa kubwa. Maana yake ni nini? Tukiendelea kuzalisha bidhaa, tukifanya export kubwa, Tunaongeza mapato ya nchi yetu, tunaongeza GDP yetu. Leo hii uchumi wetu, GDP yetu zaidi ya dola bilioni 80. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kupandisha GDP. Kazi kubwa imeendelea mpaka hapo tulipofika. Imani yetu kubwa, export inapoongezeka tutafanya fursa kubwa zaidi, nchi yetu itafunguka. Na hili mkuu wa mkoa naomba nikupongeze. Nimetembelea kiwanda cha Keda pale Mkuranga, na hili naomba nimpongeze sana DC wangu wa Mkuranga, dadangu Hadija, simama. Mkuranga inaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa sababu kule wana fursa ya bomba la gesi linapita. Kwa hiyo kila mtu mwekezaji anataka bomba la gesi. DC unahangaika kweli. Hongera sana. Nimetembelea kiwanda kile. Export yao sasa hivi imekuwa kubwa, inaenda nchi za mashariki ya kati, ambayo huwezi kutegemea leo hii kama unaweza ukazalisha bidhaa hapa ukapeleka mbali. Leo ukienda Ubungo external pale, leo bidhaa pale zinazozalishwa zinapelekwa Marekani katika soko la AGOA. Zaidi ya bidhaa 6,800 tumepata fursa hiyo kupeleka bidhaa. Leo ukienda kiwanda cha A to Z na kiwanda cha Sunflag pale Arusha, masoko yao yako South Africa. Manake tunaongeza mapato yetu ya ndani, tunaongeza pesa ya kigeni. Na katika hili naomba nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwenendo wake wa kusimamia uchumi. Leo hii wanaofuatilia trendi ya dola, hivi karibuni ndani ya mwezi mmoja uliopita, kiwango cha dola exchange ilikuwa shilingi dola moja kwa shilingi 2800, 2700. Leo is by today thamani ya dola moja ni shilingi 2298. Piga makofi tafadhali. Hii ni kazi kubwa, variation ni kubwa ndani ya mwezi mmoja kutoka 2700 hadi 2800 mpaka inafika 2200. Ni kazi kubwa. Kunenge alikaa pale TRA, alikaa BOT, anafahamu swala la exchange. Ukiona nchi inaenda kwa haraka hivyo, thamani ya fedha inaongezeka, ni jambo zuri sana. Na tuna kila sababu kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia misingi mizuri ya uchumi. Katika hili ni waombe wawekezaji wa Tanzania, kwanza tuhakikishe kwamba tunazalisha bidhaa zilizokuwa na ubora zaidi. Tukifanya hivi zitaweza kushindana katika bidhaa mbalimbali. Maana yake ni nini? Ukienda soko la SADC, soko la Afrika Mashariki na soko lile huru la Afrika, bidhaa ikiwa bora itapata soko sehemu yoyote. Niwaombe wawekezaji tuzingatie ubora na tuzingatie thamani ya kitu tunachokizalisha kiwe na thamani kokote. Tukifanya hivi tutaleta thamani yetu kama Watanzania. Uwekezaji wa Tanzania ni uwekezaji wenye maono mapana ya kuisaidia nchi yetu kusonga mbele katika kuhakikisha tunatengeneza uchumi wetu. Na mimi sina mashaka hata kidogo kwa hali ya mkoa wa Pwani inavyoenda katika upande wa viwanda, mkoa wa Pwani unakuwa kigezo kwa mikoa mingine, watu waweze kujifunza katika mkoa wa Pwani. Mkuu wa mkoa, hongera sana katika hili, na timu yako hongereni sana, na wanapwani hongereni sana. Na katika hili sina mashaka hata kidogo. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, mkurugenzi wangu wa viwanda, simama kwanza, uko wapi? Juma, uko wapi? Mkurugenzi wangu wa viwanda yuko wapi? Kwa nini umejificha huko hujakaa huku? Nafasi zipo, njoo huku kwanza. Wewe waziri wako uko huku, uko huku, afu unajificha huko. Viwanda oye! Nimwagize katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Ashiri, sasa maonyesho haya, tuna maonyesho ya Sabasaba International Trade Fair, tuna maonyesho ya viwanda chini ya CTI, tuna maonyesho ya madini yanafanyikia kule Geita. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, na kuagiza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuanzia sasa maonyesho haya ya viwanda, biashara na uwekezaji yawe maonyesho ya kitaifa, yasimamiwe na Wizara ya Viwanda na kushirikiana na mkoa wa Pwani. Na maonyesho haya kila mwaka tunataka yafanyike ndani ya mkoa wa Pwani. Lazima tusonge mbele katika upande wa maendeleo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kaeni chini viongozi wangu. Watu wakifanya vizuri lazima wawasifie. Wazalamu wanasema lugha moja, kanoga afile. Watu hawasifiwi mpaka siku mtu amefariki. Unapeleka mashada ya maua, unaimba nyimbo nyingi, mtu amekufa hasikii. Wasifieni watu wakiwa hai, wasikie. Mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wako mnafanya vizuri, endeleeni kuchapa kazi. Imani yangu kubwa, mwakani tunakuja katika maonyesho ya kitaifa ya viwanda, biashara na uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni discretion ya mkuu wa mkoa. Eza maonyesho haya yatafanyika katika viwanja hivi hivi ama viwanja vingine ambavyo mtaviona vinafaa. Lazima maonyesho haya sasa yanakuwa maonyesho ya kitaifa kama yalivyokuwa maonyesho ya madini tunayofanya kule Geita. Imani yetu tutaweza kusonga mbele. Lakini ndugu zangu, naomba niupongeze mkoa na niwapongeze wa Tanzania. Katika miaka nyuma tulikuwa na spidi ya viwanda, na hivi sasa naomba niwape habari njema. Wizara ya Viwanda na Biashara inakuja na mpango mkakati mahsusi ambao tunatarajia Mheshimiwa Rais akiridhia uitwe Dr. Samia Suluhu Industrialization Program, ambayo itakuwa ni mpango wa miaka 5, utaanza mwaka 2025 mpaka 2030. Mpango huu lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunapeleka ajenda ya viwanda. Tutauzindua rasmi, na hili mkuu wa mkoa ni wewe na timu yako, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tutapofanya uzinduzi huu na kuombe na timu yako yote tufike pale katika ukumbi wa Julius Nyerere, kwa sababu nyinyi mnafanya vizuri, ni watu wa mfano katika jambo hili. Niwaandae wa Tanzania. Mpango huu utapoanza maana yake ni nini? Maana yake tunaenda kuelekeza ujenzi wa viwanda katika mikoa. Lengo kubwa ni kwamba kila mwaka tutengeneze viwanda vile vya kati, vya vikubwa na vidogo, tutengeneze ajira wastani wa 183,000, iwe ni absorption ya uwezo wa kuchukua vijana ambao wanamaliza katika ngazi mbalimbali na hata ambao wamemaliza darasa la saba. Jambo hili tutaendelea kulisimamia. Mpango huu ni waombe kuandaa Watanzania. Unakuja sasa, lengo letu kubwa ni kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, kuhakikisha tunasonga mbele katika upande wa maendeleo. Lakini mkuu wa mkoa, jana nilizindua jambo kubwa la kampuni ya Bakhresa Group, jambo la kinywaji ambacho kina mtazamo mpya na chupa mpya, ambayo jambo lile tuliongea wao, mkuu wa mkoa wanatamani mkoa wa Pwani uwe mkoa wa mfano kuzalisha vijana wataotengeneza mazao ya matunda, wao watanunua yote kwa 100%, ambao wao watasaidia katika swala zima la kitaalamu na mambo mengine. Vijana walioungana vizuri watatengeneza utaratibu wazalishe matunda kama patience, kama mananasi, kama maembe, kama chochote kinachoweza, kama mapera, wazalishwe. Kampuni ya Azam Group inayohusika na utengenezaji wa vinywaji wako tayari kuratibu zoezi zima la mazao kutoka shambani kupeleka kiwandani kutengeneza ajira kwa vijana. Hili mkuu wa mkoa wa Pwani naomba nililete kwako, kwa sababu najua kwamba ulivyokuwa active na objective utasaidia jambo hili liende kwa haraka, utaratibu vizuri. Bahati nzuri kuna bwana pale anaitwa Hussein Sufiani, onana naye, pangeni utaratibu mzuri, tukurekruti vijana Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo, Mkuranga, kote Mafia, kote kunakowezekana, Rufiji. Nini kitazalishwa wapi, mazao yapelekwe pale, vijana wapate ajira, nchi isonge mbele. Ndugu zangu, na hakika kila Mtanzania hapa anaona umuhimu wa upande wa viwanda. Leo hii tulikuwa main importers wa bidhaa mbalimbali. Leo ukizungumza bati, bati nyingi zote zinazalishwa Tanzania. Niwapongeze King Lion, mnazalisha mabati mazuri, Watanzania wananunua. Nipongeze viwanda vyote vya kuzalisha mabati Tanzania. Leo hii hatuna sababu hata ya kuimport bati za aina mbalimbali zinapatikana Tanzania. Leo hii tiles zinazalishwa Tanzania. Zamani tiles ukitaka tiles upate tiles kutoka Spain au China. Leo vyote vinapatikana ndani ya Tanzania. Manake nini? Nchi inasonga mbele. Niwaombe wa Tanzania tupende vya kwetu. Maana wakati mwingine bidhaa nzuri zinazalishwa nchini, lakini watu wanapenda bidhaa za nje. Jambo la kwanza, tupunguze matumizi ya dola. Kama bidhaa inazalishwa ndani, kwa nini tukazalishe nje? Tukifanya hivi, tukisaidia viwanda vya ndani, tunasaidia ajira za vijana wetu, ajira za ndugu zetu. Viwanda hivi vitakuwa havifi, vitasaidia kuzalisha zaidi, ajira itaongezeka. Niwaombe wa Tanzania, tujali viwanda vya kwetu, tujali bidhaa za kwetu. Lakini hata hivyo, niombe taasisi zetu za umma ambazo zinashughulika na masuala ya usimamizi wa mambo ya uwekezaji, TIC, OSHA, NEMC, TRA, RUWASA, TANESCO, wote, TBS, wote, hakikisheni tunakuwa wawezeshaji, sio wakwamishaji katika mambo ya biashara. Imani yangu kubwa, taasisi zetu hizi zikitoa huduma vizuri, zikisaidia wawekezaji vizuri, tutawavutia watu wengi watakuja kuwekeza. Najua sasa hivi mnafanya kazi nzuri, sasa hivi najua mnafanya kazi sio kwa na mashaka, lakini ongezeni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, tuwavutie wawekezaji, tuache, tupunguze mnyororo wa kuwakwamisha watu, tuwasaidie watu wawekeze haraka, viwanda viende mbele, uchumi ukue. Tuna dhamana kubwa kwa ajili ya nchi hii. Nchi hii inatutegemea sana katika upande wa viwanda. Unategemea kwa sababu tulete sura tofauti katika East Africa. Nchi yetu ni kubwa, ina watu wengi. Tuna kila sababu kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele kama tutaamua sisi wenyewe kuwa imara, kupeleka mbele uchumi wetu, na hasa tukisaidiana katika mtu mmoja aliyekwama kumsaidia mwenzake. Hali inaondoka hivi sasa. Uwezeshaji kama nilivyosema, mifumo imeimarika, bandari ya Dar es Salaam inazidi kuimarika, shilingi ya ndege inazidi kuimarika. Imani yetu kubwa Watanzania tutatumia fursa hii kuhakikisha tunasonga mbele katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa kiuchumi. Ndugu zangu, naomba kuchukua fursa hii niwashukuru wote ambao wamewezesha maonyesho haya. Nimeambiwa kuna watu wengi, kuna watu wa King Lion ambao nimewataja, kuna watu wa Fujian, kuna watu wa Akiba Commercial Bank, kuna Starlink Gulf, kuna GF wa Semras, Kuna Hotel Rolex, kuna Tanzania taasisi ya RUWASA wamefanya kazi kubwa, Tantrade, UTT, PPM Logistics, PPRA, kuna Sinotan, Gaming Board Tanzania na wengine wote. Naomba niwapongeze sana. Niwaombe msichoke. Niwaombe fanyeni kazi kubwa, saidieni mkoa huu, saidieni jambo hili. Imani yetu kubwa ni kwamba mwakani jambo hili litazidi kuwa zuri zaidi na litazidi kuwa imara zaidi. Na kwa sababu kwa maelekezo yangu nataka sasa maonyesho haya yawe kitaifa. Imani yangu kubwa na mwakani tutatafuta mgeni mwingine hapa. Na ofisi yangu itafanya facilitation ya kumpata mgeni mwingine hapa. Katika zile nafasi kubwa za juu tupate hapa kwa ajili ya maonyesho haya. Lazima nchi isonge mbele. Tuna kila sababu kuhakikisha tunaungana kwa pamoja kupeleka mbele mambo haya. Ndugu zangu, niwashukuru wote mliokuwepo hapa na mnaohudhuria maonyesho haya. Imani yetu kubwa sisi tutakuwa wajumbe wa kupeleka salamu kwa wenzetu kwamba sasa Pwani kumefunguliwa jambo kubwa la kitaifa la maonyesho ya viwanda, biashara na uwekezaji. Imani yetu watu waje kujifunza eneo hili. Kuna watu wanatafuta bidhaa, ukija hapo utapata bidhaa. Utakuja kuona wapi inazalishwa. Lengo kubwa kwamba tusonge mbele kwa ajili ya taifa letu hili. Tuna kila sababu ndugu zangu kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake, nchi hizi zizidi kusonga mbele. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa, wanahabari ambao niliona maonyesho haya, mkuu wa mkoa nimeona katika blogs mbalimbali wakiyatangaza maonyesho haya. Mmefanya kazi kubwa sana, msichoke, endeleeni kuyatangaza maonyesho haya. Niwaombe kila mdau atimize wajibu wake kuhakikisha tunasonga mbele. Nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambao mko hapa, mmefanya kazi kubwa kuangalia usalama wa wawekezaji na mali zao wanapokuwa hapa. Endeleeni kufanya kazi hiyo bila kuchoka. Nchi yetu inatutegemea sisi, ndio Watanzania na sisi tuna dhamana kubwa ya kupeleka nchi yetu ya Tanzania. Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambao utekelezaji wa ilani wake mwenyekiti wa chama yuko hapa. Hongereni sana kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Msichoke. Wananchi hawa tuna dhamana nao kubwa ambao wametupa dhamana. Endeleeni kusimamia kwa kazi kubwa, imani yetu tutasonga mbele. Naomba sana zile industrial park ziendelee kufanya kazi vizuri, kuvutia watu wetu. Lengo kubwa ni kwamba tupate vijana wengi waweze kupata ajira. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako kwa mara nyingine. Umekuwa mkuu wa mkoa mfano, endelea kuchapa kazi bila kuchoka. Wewe hunaga maneno mengi, unasema taratibu, unaongea polepole, mambo yanaenda. Piga makofi kwa Kunenge tafadhali. Wengine watajifunza kutoka kwako kwa mafanikio haya makubwa. Sasa baada ya kusema haya, sasa niseme kwamba natamka rasmi kwamba wiki ya viwanda, biashara, uwekezaji katika mkoa wa Pwani yamefunguliwa rasmi.
Wote tusimame, makofi mengi. Kina mama vigelegele. Najua wana pwani, kina mama vigelegele nivisikie. Makofi mengi tena. Aya, asante sana, tunawashukuru. Shukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, naomba tukae. Na wengine wote sasa tukae. Chanda chema huvikwa pete. Mwakani tukiwa na maonesho sasa ya tano yatakuwa ni maonesho ya kitaifa. Ameyabariki mkoba sasa, sijui atatoa, ataonyesha. Haya, makofi mengi. Picha nzuri kabisa ikionyesha twiga wetu. Twiga wetu. Zawadi ya kwanza hiyo. Makofi tena kwa zawadi nyingine hiyo ni saa ambayo itaendelea kumkumbusha Mheshimiwa Waziri kuangalia muda, aweze kuamka na kupumzika mapema. Sasa hiyo zawadi nimeambiwa ni mwani. Si unajua tena mambo ya pwani, kuna mafia, kuna bahari, mwani. Mambo ni mazuri kweli kweli. Haya, na hilo mnaliona nadhani ni shati, ama kwa hakika mambo yanapendeza kweli kweli. Tujipongeze kwa makofi mengi wanapwani kwa zawadi nzuri ambazo tumemzawadiwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua muda si rafiki nasi na una safari, lakini uridhie kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza, meza kuu na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, naomba tusimame hapo mbele. Wadhamini tujiandae kwa picha inayofuata. Kuna wadhamini wengine wako huku, wengine wako kule. Kama mko kule chini wadhamini, kama mko VIPB sogea huku mbele. Wadhamini wetu Wengine wako hapa nimewaona. Haya, asanteni wadhamini, karibuni. Wadhamini karibuni. Backbone. Ehe, tusubiri kidogo, fanya haraka, fanya haraka kama ni mdhamini. Kuna wengine wanakuja. Tuchangamke, tuchangamke. Hata watakapofika. Mheshimiwa mgeni rasmi anatuhimiza Watanzania tujenge tabia ya kupenda bidhaa zetu. Tununue bidhaa zetu, tutakuwa tunalinda viwanda na kukuza uchumi wetu. Kuu mkoa, naomba tujiandae kwa picha itakayofuata. Kuu mkoa, nimewaona viongozi tayari. Asanteni. Kuu mkoa karibuni. Kuu mkoa karibuni. Madedi, Madasi, RS Management tujiandae. Wakurugenzi, makatibu tawala wa wilaya na RS Management tujiandae kwa picha inayofuata. Haraka haraka. Muda si rafiki nasi, tuchangamke viongozi. Madedi, Madasi na RS Management tujiandae. Dr. Juma kutoka kituo cha Arusha unahitajika huku kuu, meza kuu. Dr. Juma, subiri kidogo. Dr. Juma popote pale ulipo kutoka kituo cha Arusha. Haya, asanteni. Twendeni sasa Madedi, Madasi na RS Management. Kamati ya siasa ya wilaya na mkoa tujiandae. Kamati ya siasa wilaya na mkoa tujiandae. Wajumbe wa kamati ya siasa wilaya na mkoa kama tupo. Na hapo niseme tu kwa ujumla, viongozi wa vyama vya siasa tuje tupige picha. Sisi tuko kwenye maridhiano, tunajenga taifa letu bwana. Kamati ya siasa mkoa, wilaya, viongozi wa vyama vya siasa, iwe Chama cha Mapinduzi, kile chama, vyama vingine, vyama rafiki. Hakuna vyama vya upinzani. Wanapinga nini? Wanashauri, wanakuja na mawazo mbadala na serikali inapokea. Tunapojenga nchi hakuna kupingana. Kuna kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi tujiandae. Kamati ya maandalizi kina Bugingo na wenzako tayari? Haya, viongozi wa vyama asanteni. Kamati ya maandalizi Ruvu JKT, naomba tupande kwa ajili ya kumsindikiza mgeni rasmi.